Matendo yako yatushangaza.
Mimi kwa jina naitwa Kasilida Frenki Kasezelo. Mimi ni mzaliwa wa Kasulu. Ni mtoto wa nne katika familia ya watoto watano. Shule ya msingi nimesomea Kasulu, shule ya msingi. Sekondari nimesomea Hwazi. Advance nimesomea Muyovozi sekondari. Chuo nimesomea UDOM, Bachelor of Science in Mathematics. Mimi na bwana harusi tulikutana shuleni Muyovozi. Lakini kipindi hicho shuleni tulikuwa kama kaka na dada. Hatukuwa na mahusiano yoyote. Tumekuwa na mahusiano baada ya kumaliza shule. Hivyo tu. Yeah.
Ni nani ambaye alimwanza mwenzake?
Yeye.
Alisema neno gani?
Aliniambia nakupenda.
Wewe ukaipokeaje?
Mimi nikajua tu ni mzushi. Hana lolote. Anataka tu kunipotezea muda wangu. Nikawa nimempotezea basi. Lakini baadaye akaendelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikasema ngoja nimkubalie. Lakini sina imani naye. Tumeenda hivyo, ilikuwa 2017. Tumeenda 2018, hivyo hivyo 2019, 2020. Nikaanza kumuona mtu anaweka nia ya kufanyeje? Ya kunioa kweli. Hapo ndo nilipoanza kumwamini.
Kwa upande wa familia yako ungependa kuzungumza kitu gani na wanakamati ambao wamekuandalia sherehe hii?
Mimi kwa upande wa familia yangu napenda sana kuwashukuru wazazi wangu kwa malezi walionilea toka mdogo mpaka nilipofikia hapa. Pia kamati ya sherehe naishukuru sana. Mungu awabariki sana pale walipotoa, Mungu akawazidishie maradufu.
Bwana harusi anaitwa nani na ulipenda kumuita nani wakati wa mahusiano yenu?
Anaitwa Baraka Elias Susuma, lakini kipindi cha mahusiano yetu nilikuwa napenda sana kumuita Prince.
Kwa nini?
Basi napenda.
Ni mzaliwa wa wapi?
Wa Kasulu, mtaa wa Kumsenga.
Unamwahidi kitu gani na ni maneno gani machache tu ambayo pengine ungependa kumwambia?
Maneno ambayo ningependa kumwambia, nampenda sana. Hivyo tu.
Ni chakula gani ambacho unawish kumpikia baada ya kufunga ndoa? Cha kwanza.
Chakula ninachopenda ni wali, njegere na sangara. Yeah.
Haya, mtazamaji wa Wajina TV, mkumbushe majina yako vizuri matatu.
Naitwa Kasilda Frenki Kasezelo.
Haya bana. Huyu ni Kasilda Frenki Kasezero, ndiye bibi harusi wa leo, na leo ni siku ya send off. Tumefanya kila kitu na hapa tuliko eneo ambalo tumeweza kupiga picha. Sherehe ilikuwa nzuri sana na kama ulivyoweza kuona matukio yote hapa kupitia Wajina TV. Always tuna appreciate wadau wote ambao mmekuwa mkiwa support maharusi. Ukichukua namba yangu unanipigia, ambayo namba yangu iko hapo chini, halafu nakutumia namba ya maharusi, unaweza kuwapongeza. Pengine tumekuwa tukipata pongezi nyingi sana kwa maharusi na zawadi kemkem kutoka Marekani, South Africa. Kwa wale Marekani tumekuwa tukipokea kutoka jimbo la Michigan kule kuna Felix Kanga. Tunatambua mchango wenu. Kwa endeleeni kutusupport na msisahau kusubscribe na kulike, lakini pia mwapongeze maharusi. Wako wengi ambao mnacho kidogo ambacho mngependa kugawana nasi, hasa kwa hawa maharusi, mnakaribishwa kwa ajili ya kujoin. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Behind the camera niko na Bianca Dawa.
Easy Production.
Yule rafiki kipenzi wa bibi harusi wetu leo mtarajiwa, wazungu wanamuita best wa bibi harusi wetu mtarajiwa. Ndiye twende pamoja wakati tunamleta sasa. Tunakuja karibu karibu sasa, uje ndani ya nyumba, mambo yanapendeza namna hiyo. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Sasa studio, naomba nyimbo nzuri hii inamleta yule malkia ambaye ametukusanya siku ya leo, na bila shaka niwaombe wageni waalikwa, kwa sababu huyu ndiye ametukusanya. Niwaombe wageni waalikwa wote sasa tusimame tunapokwenda kumleta bibi harusi wetu mtarajiwa leo. DJ, wimbo mzuri, wageni waalikwa, naomba tusimame, twende pamoja studio. Jamani, ameshaingia, naomba tusimame. Tucheze naye. Tumpigie vigelegele vya kutosha. Yesu kushukuru. Tumrudishie Bwana. Naomba tumshangilie kwa vigelegele jamani. Kapendeza, anatabasamu. Lakini wageni waalikwa tumemwona kweli. Twende. Sasa jamani, vigelegele kwa harusi wetu jamani. Tabasamu inaanza kuja. Namna hiyo anapiga makofi. Yaani amefika kukaa. Anamwambia baba, nimeshukuru umeamka. Huyu ndio shemeji. Shemeji, changamka shemeji, changamka shemeji. Tumemwona. Jamani, mnaonaje? Ni mwamba sio mwamba? Kijana handsome, kijana mwenye mabavu yake, kijana mkarimu. Naomba sasa nikukaribishe bi harusi kwa ajili ya utambulisho. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Niliyeko mbele yenu mimi naitwa Kasilda Frank Kasezero. Aliyeko upande wangu wa kulia ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu, ni mume wangu mtarajiwa. Anaitwa Mr. Baraka Elias Susuma.
Yes, saa nzuri inayopendeza. Studio, shika. Bibi harusi mtarajiwa, naomba usimame kabla hujafanya chochote. Naomba ushike mic. Ninaona umempa zawadi nzuri sana, zawadi ya saa. Hebu tuambie kwa nini umemzawadia saa na wala sio kitu kingine. Karibu.
Nimempa zawadi ya saa ili ajali muda.
Yes.
Muda haurudi nyuma, muda unasonga mbele.
Yes.
Kila kitu atakachokifanya anatakiwa ajali muda.
Jamani, makofi na vigelegele kwa bibi harusi wangu mtarajiwa. Mwamba, kama wewe ni mshabiki wa Simba au Yanga.
Shafunga pingu za maisha, kutoka ni ruhusa. Naomba zawadi ziendelee. Karibu studio, twende pamoja. Yes, studio. Kila zawadi ina maana yake. Naomba kwa zawadi ya pili tupate maelezo yake mafupi. Karibu sana.
Hii zawadi ni misale ya waumini.
Yes.
Misale ya waamini, namkumbusha kuwa Mungu ndio kila kitu. Kila kitu tunachokifanya tumtegemee Mungu.
Amina. Jamani, vigelegele havitoshi kwa biharusi wetu. Champagne zetu hazina kilevi chochote. Kwa wageni waalikwa, mtu yoyote anakaribishwa kunywa champagne hii. Wageni waanze kufungua. Asante sana studio. Na sasa ninakwenda kumalizia kwa kusema yafuatayo. Kwanza nimshukuru bi harusi wetu mtarajiwa leo, lakini pia niwashukuru wanakamati wote, niwashukuru wageni waalikwa ambao mmefika kuja kumsapoti bi harusi wetu mtarajiwa. Kwenye kamera tulikuwa naye Wajina Video Production, lakini bila kusahau ndiye huyo huyo aliyehusika katika picha za mnato ya Destiny Picha. MC wenu ni Mwalimu Sylvester Simon mwana wa Subejo. DJ tulikuwa naye DJ Manyanya akishirikiana na DJ Wesley. Wote tunawakaribisha kwa mara nyingine tena, tukutane season namba 3. Asanteni, na niombe bi harusi wangu mtarajiwa. Tumeandaa buffet kwa ajili ya chakula. Naomba upande jukwaani umkaribishe bwana harusi mtarajiwa, tuelekee kwenye buffet. DJ, naomba umpandishe jukwaani.
Ni wewe Bwana, matendo yako yatushangaza. Ni